Endelea kuwapa mikopo na kufadhili masomo kwa wanafunzi wa stashahada maalumu ya ualimu wa sayansi na hisabati katika Chuo Kikuu cha Dodoma UDOM. Kauli hiyo imetolewa mjini Dar es Salaam na Naibu Katibu Mkuu wa Wizara ya Elimu, Sayansi na Teknolojia Dr. Leonard Akwilapo alipokuwa akizungumza na waandishi wa habari hapa jijini Dar es Salaam. Taarifa ya Ngarayai Kimosa inasomwa studio na Heret Shija.
Takriban mwezi mmoja tangu serikali itangaze kuwarejesha chuoni wanafunzi 6305 wenye sifa stahiki ya ufaulu wa daraja la kwanza hadi la tatu waliodahiliwa kusoma programu kufundisha katika shule za sekondari kwa ufadhili wa serikali. Naibu Katibu Mkuu wa Wizara ya Elimu, Sayansi na Teknolojia, Dr. Leonard Akwilapo anazungumza na waandishi wa habari na kusema wanafunzi waliopangiwa katika vyuo vya ualimu vya serikali watapata mkopo.
Wanaokwenda UDOM, serikali inaendelea kuwapa mkopo kwa kugharamia masomo yao. Wanaendelea kupata mkopo kulingana na mahitaji ya chuo. Chuo ndio kinachosema ni shilingi ngapi, kama ni ada, kama ni chakula, kama ni malazi, hiyo ni chuo kwa kushirikiana na bodi ya mikopo. Kwa hiyo kwa tuendi zaidi. Lakini wale ambao tunawapangia kwenye vyuo vyetu, tulisema kwamba hawa tunawapa mkopo wa ada ili waweze kulipia kule kwenye hivi vyuo vyetu ambavyo nimevitaja hivi punde. Lakini hii ada anayopewa hii hapewi mkononi, inapelekwa moja kwa moja kwenye chuo.
Akwilapo amezungumzia pia mitihani ya darasa la 4 na ya kidato cha pili akisema ni muhimu katika ufuatiliaji wa maendeleo ya wanafunzi hao.
Mitihani hiyo ipo kama kawaida na malengo yake ni hayo hayo ya kupima maendeleo ya wanafunzi wakiwa katika ngazi husika. Lakini vile vile kama mnafahamu, wale ambao wanakuwa hawajafikia vile viwango, watu tunawataka warudie hilo darasa kama darasa la 4 au kidato cha pili, ili walimu waendelee kuwafanyia marekebisho, kuwapa masomo kabilishi ili wafikie vile viwango vinavyotakiwa katika darasa hilo. Kwa hiyo ipo na itafanyika na inafanyika mwezi Novemba.
Mwishoni mwa mwezi Mei mwaka huu, serikali iliwarejesha nyumbani wanafunzi 7805 waliokuwa wanasoma stashahada maalum ya sayansi na hisabati katika chuo kikuu cha Dodoma ili kupisha uchunguzi ya walio na sifa na wasio na sifa, ambapo baadaye wenye sifa stahiki walirejeshwa vyuoni. Harriet Shija, TBC.